Leo imekuwa ni siku ambayo Harmonize ameamua kufunguka mengi kuhusiana na uhusiano wake na KAJALA. Achilia mbali kile ambacho alikisema kwenye wimbo wake Dear Ex. Kafunguka mengi na hizo story tumekuwekea. Amekuja kumalizia na hii hapa ambayo tukupe pia, ambapo aliendelea kwa kujibu kile kicheko ambacho KAJALA na mwanaye Paula walikionyesha kama kumkejeli, kumdhihaki kutokana na ile post yake ndefu ya Insta story alivyofunguka masuala mbalimbali. Sasa hii hapa Harmonize amesema, you can tell how walikuwa wanaisubiri hii moment. Dakika tu washajibu. Tunasisitiza mseme na mema, sio kujichekesha, and to be too sexy for Konde. Yani ile kujiseksisha vile ametafsiri hivyo ile video. I like it anyways. Simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupatia 10% ya kila ninachoingiza, shows, endorsement, kila kitu. Tell them ulikuwa na pin ya kila kadi zangu za benki. LOL. Bahati haiji mara mbili. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Akamcheka. Ungenipigia nikusaidie hela ya service. So kabla ya kuendelea hapo, anavyosema kwamba umeivunja gari, labda atakuwa ameipaki sasa hivi, gari imeharibika, amepata kasoro. Kwa hiyo anamueleza kwamba ampigie ampe pesa ya service, kwa sababu badala ya kutumia Range Rover sasa anatumia Toyota. I am a good guy, you know that. I'm even getting more money, better than before. Lia saga meno, omba msamaha. Hii moja kucheka. Unaweza kufikiriwa, ila njia unaotumia hutoboi. Changanya na umri, wacha tuone, siongei tena. Kwa hiyo amemkejeli hapa kwamba sasa hivi KAJALA umri ushaenda, kwa hiyo hawezi kuwa kwenye market kama zamani. Kwa hiyo aliye apige magoti amuombe msamaha, pengine atamfikiria. Akaja kumalizia kwa kusema, haya sasa wewe si msanii, nenda kalipize kwenye TV. In Juma Nature Voice. Akaweka emoji ya kucheka. So hii ndo aliyomalizia nayo kwamba aende akajibu sasa yote hayo kwenye kipindi chao cha Behind the Gram. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.